Maisha ni fumbo, I believe that, and kuna watu ambao wanafikiri kwamba wanayajua maisha, lakini kuna model moja inaitwa iceberg model. Iceberg model, kwa wale ambao wanakumbuka meli ya Titanic. Meli ya Titanic iligonga mwamba. Sasa ile barafu, captain au yule ambaye alikuwa nahodha aliiona the tip of the iceberg. So maisha yapo kama iceberg model. Kwenye kitu chochote, kwenye eneo lolote, unaweza ukawa unafikiri unajua maisha yangu, lakini in actual sense unachokijua it's just the tip of the iceberg. Unaweza ukawa unajua maisha ya rais wa Tanzania, you just know a tip of the iceberg. Unaweza ukawa unafikiri kwamba unajua maisha kuhusu kitu fulani, you just know a tip of the iceberg. Usifanye maamuzi kulingana na kile unachokijua kwenye maneno. Make sure you go for the facts. Na bakiza, weka akiba ya maneno, kwa sababu wakati mwingine tunachukua maneno au tunachukua umbea, opinions, and then tunazifanya ziwe facts. There's a difference between opinion and facts, or opinions and advice. So chochote unachokiona ujue kabisa kwamba there is something below the water surface ambayo hukijui. Ni muhimu sana kwenye maisha, so that hata ukiongea usiongee maneno au usitumie statements kama wanaume wote, wanawake wote wako hivi, vijana wote hawapendi kazi, sijui watoto wote hawataki kula. No, sio wote, because you don't have the takwimu. Huna tathmini au huna takwimu sahihi, statistics sahihi za kuthibitisha hicho unachokisema. Ukisikia kwenye mitandao vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini utakuta kwamba wengi ambao wanazungumza hata kwenye mitandao, those are all opinions. Na unakuta wengine ni wanazungumza vitu kutokana na utashi wao, jinsi wanavyojisikia wao, jinsi wanavyoelewa wao, jinsi wanavyofahamu wao, and sometimes it's not the fact. Mimi kuna watu ambao wamewahi kukutana na mimi wananiambia kwamba naringa, lakini ulikuwa mtazamo wao. Baada ya kukaa na mimi kwa muda na kugundua kwamba nina character fulani, wakasema, wakaomba mpaka msamaha. Kuna watu wengine walikuwa wanafikiri kwamba mimi sielewi ninachokifanya. Baada ya kukaa na mimi, kufanya kazi na mimi, wakagundua kwamba okay, tulikuwa tumekufikiria vibaya. So that is how life is. Let's not judge people kwa kile kidogo ambacho tumekipata kama umbea au opinions kutoka kwa watu wengine. Kutathmini wazo la biashara. Biashara ni kitu ambacho kila mmoja anaweza akafanya, lakini lazima tufanye tathmini. So kwenye kitabu cha Mtaji kuna namna ambavyo unaweza ukatathmini wazo la biashara, na nimeorodhesha vitu 8 ambavyo vinaweza vikakusaidia kutathmini wazo la biashara. Lakini kitu cha kwanza ni demand. Demand of the product or demand of the service or demand of the business that you want to start. Kwenye eneo ambalo nataka kuanzisha hiyo biashara, ni kitu ambacho kinakusaidia kujua inahitajika, kuna uhitaji. Lakini kitu cha pili ni dependability ratio. Biashara zote ambazo zinafanya vizuri na zinafanya sales kubwa, zinafanya mauzo makubwa, zina dependability ratio kubwa. What do I mean? Zina utegemezi. Yani mimi kama nauza kuku, nina biashara kadhaa ambazo zinategemea bidhaa yangu ili ziweze kufanya biashara. Bucha wanahitaji kuku, mamalishe wanahitaji kuku, hoteli wanahitaji kuku, restaurant wanahitaji kuku, kibanda cha chips wanahitaji kuku. So in order for them, all of them to work, wanahitaji kuku ambayo mimi nafuga. So dependability ratio yangu ni kubwa, kwa maana kwamba nisipouza kwa mamalishe nitauza kwa mtu wa bucha, nisipouza kwa mtu wa bucha nitauza kwenye hotel, nisipouza kwenye hotel nitauza kwenye restaurant. Ni mimi sasa kupambana kujua kwamba dependability ratio yangu ni kubwa na Nihakikishe kwamba nafikia hayo maeneo yote. Lakini kuna kitu kinaitwa consumability ratio. Mtu anayeuza vocha ya shilingi 1,000 inayonunulika kila siku au hata mara tatu kwa siku ni tofauti na yule ambaye anauza mwamvuli au anauza simu. Consumability ratio ni tofauti, utumikaji, ile ratio ya utumikaji. Kuna bidhaa zinatumika kila siku na unaweza ukakuta kwa siku mara tatu. Mfano, mtu anayeuza maji, naweza nikanywa lita 3 za maji kwa siku, lakini siwezi nikanunua simu tatu kwa siku, siwezi nikanunua miamvuli mitatu kwa siku, haiwezekani. Kwa hiyo consumability ratio iko tofauti. Of course kuna na vitu vingine ambavyo lazima uviweke into consideration. Kama una timu yoyote, biashara, timu ya biashara au kampuni, lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uviangalie. Cha kwanza, kuna watu wenye sifa fulani hutakiwi kuwakosa kwenye timu yako. Cha kwanza lazima uwe na decision maker. CIA wamewahi kutengeneza formula ya namna ya kujenga timu ambayo inafanya vizuri, na wakasema hawa watu wanne, na walitumia wanyama. Kwa hiyo wakachukua lion, wakasema huyu ni decision maker, wakasema fox ni idea creator, mtu ambaye anajua ku brainstorm, mtu ambaye ni strategist. Then wakasema cheetah, action taker, wale watu ambao wao ukisha plan, fox amesha plan kila kitu, unamkabidhi yeye, ni executor. And then the bear is a relationship builder. Kwa hiyo mwanzoni ukiwa unafanya biashara, ukianzisha biashara yako, wewe ndo unakuwa hivyo vitu vyote vinne. You're the lion, you're the cheetah, you're the bear and you're the fox. Lakini later on ukianza kujenga team, sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe kwamba kwenye timu yangu nimemleta Juma, nimemleta Sara. Sara ana sifa zipi? Ana sifa za fox au za bear? Kama nimejaza bears wengi, there is a problem, hatutokuwa na action taker. Kama nimejaza lion wengi, manake kila mmoja ni decision maker, there is a problem, kuna changamoto itatokea. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Nimejifunza katika maisha ni kwamba mawazo yako sio lazima yawe mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo don't force other people kufikiria kama wewe unavyofikiri na kuchukulia vitu kwa mtazamo wako kama wewe unavyotazama vitu. Ni tofauti. Watu tunatofautiana. Wewe jinsi ulivyo, sehemu ulikulia, waliokulea, vyakula ulivyokuwa unakula, mazingira ni tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba biashara inaweza ikakusaidia kufanikiwa. Mwingine anasema kuajiriwa kunaweza kukusaidia kufanikiwa. Kwa hiyo ule utofauti wa mawazo na mitazamo yetu, that is the uniqueness. Ndio maana unakuta wengine wanaamini kwamba biashara inamtoa na mwingine haamini. Mwingine anaamini kwamba akisoma sana mpaka level za PhD na akapata masters tatu nne, yeye ndo atafanikiwa. That uniqueness ndio inawafanya wanadamu wawe unique in life.